Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mkutana kwa mazuri ya mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya kumpost Elizabeth Michael na akasema kwamba jamani, surgery ambayo alifanya mwanadada Elizabeth Michael imenyoka kweli kweli tofauti na ya Bitu Kinao. Lakini pia akasema kwamba daktari ambaye amemfanyia surgery anaye na namba zake yupo nazo, yaani daktari ambaye alimfanyia Elizabeth Michael na Kimambi kashazipata namba. Lakini pia akasema kwamba tabu ni kumpata daktari wa Tanasha Donna Oketch kwa sababu yule ndo daktari mmoja bingwa kwelikweli aliyemfanyia Tanasha Donna Oketch mpaka leo hii Tanasha inaonekana ana shape nzuri, anasifiwa kila mmoja, anamsifia kwamba ni mzuri kwelikweli. Sasa Mange Kimambi kuja kupost picha za Elizabeth Michael, lakini pia watu wanalalamika na kusema kwamba jamani, mbona wakiwa na projekti zao, wakiwa na issue zao huwa huposti kwa support. Kwa mfano mwanadada Irene Uwoya Siva na issue yake kubwa sana ambayo anaifanya, lakini hausupport kwa namna yote au ile, ila kama kichafua hali ya hewa basi wewe ndo unakuwa wa kwanza kuja kwa posti na kuwacheka na kuwananga, kitu ambacho sio kizuri. Sasa huyu dada wa taifa Mange Kimambi kuja kuposta kusema kwamba dada yenu nikiwaambia kitu mwe mnakibeba kama kilivyo. Nilisema Eliza akafanya surgery, watu wakabisha, na mwenyewe akabisha watu, oh, mbona bado yuko na shape yake ya Kichaga. Haya sisi, haya si haya, huyu hapo sasa anajiachia na kishape chake kipya. Eliza alivyokuwa India nikaposti kwa app kuwa kafanywa surgery. Dada alivyo na roho mbaya, alivyo na roho ngumu, kesho yake akajikaza na vidonda vyake akajiposti snap kuonyesha ni mzima hajafanya surgery. Basi watu wakadhani kweli nadanganya. Nikamwambia nyie tulieni, mimi habari zangu hazina mbambamba. Kafanya surgery, haya si huyo sasa anajiachia. Sinaga habari za uongo mimi, nikisema nimesema, ni jambo la muda tu. Ila kapendeza mdogo wangu Mwaya, katengeneza vizuri, hajawa too much, hajawa kama mchwa kama vile Bitu Kinao ambavyo alivyo. By the way, Doctor aliyemfanyia surgery Elizabeth Michael nimeshampost kwenye app yake na contact zake, lakini akasema kwamba shida kazi ni kwenye kumpata daktari wa Tanasha Donna Oketch. Wewe akaja mwambia kwamba jamani, huo na support hata kwenye kazi zao, sio kila siku wewe ni kutaka tu mabaya ya wenzao. Wasema ila ni mfupi, acheni tu apende viatu vya inchi 8. Wasema wanajua kuwa hunaga mbambamba, ila wanakazaga vichwa vyao tu, hawapendi ukweli. Kuna taratibu za kisheria ili kumpa zawadi mtoto wako, hakikisha unafuata utaratibu wote. Okay. Wasema kwamba katengeneza nini hapa jamani, au sioni kitu. Wasema si ukafanya na wewe kama ni vizuri. Wenzako tuna kazi kwa kuzungumzia wenzako. Kwani surgery ni kitu cha ajabu? Wewe mwenyewe unasemaga surgery si kitu cha ajabu. Halafu mtu akifanya Mtanzania tena unaonekana unakuja kuelezea ni kama vile kitu cha ajabu sana. Kapendeza na mimi nitafanya, ngoja niongeze uzao kwanza. Wasema kwamba sio tu dada wa taifa, wewe ni FBI wa kimataifa. Nakubali kuhusu tumbo na shepu, hapana kwa kweli. Dada Mange, mwache huyo mtoto utamuua. Njoo tukusuke kisasa, okay. Wasema nitafute hela. Ila nisiwe mnafiki jamani. Demu mwenye shepu ya namna hii ndio huwa anaugusa moyo wangu jamani kiukweli. Leo Mange amsifia Rizi, aiseni hatari. Awe Riri amekuwa mzuri kweli kweli, amependeza. Sasa kama hiki kipya cha zamani atakuwa akiweka wapi? Hii dunia ina siri sana. Nakumbuka ulisema Ivan hajafa, hapa hadi leo ninamsubiria. Ukisema amesema dada wa taifa, ila dada wewe ni hatari kweli kweli. Wasikama asubuhi tu ataamka na wewe. Wasikama mbona shepu bado butu. Wasikama shepu ya Mchaga ni kujaa kwenye kifua, ila huku chini sasa panakuwa ni pahovyo kweli kweli. Wasamange msifie dada Irene Uwoya kwa anachokifanya jamani, ni kitu kikubwa sana, lakini wewe kucha kutwa ni kuwapondea tu hawa watu. Wasikwamba jamani, wasikwamba maji yameloana. Mange Kimambi, saruti kwako, mimi nakubariki sana. Haujawahi kuandika taarifa ya uongo hata siku moja. Kishepu kipya imeniuma. Kumbe nikipata hela na mimi nitakuwa kama hawa. Mange bado hujasema, yani bado hujasema na utasema. Wasema jamani, mbona Zari kakata dimples sio surgery. Wasema tusiokujua Tusiokuwa na pesa tutabakia hivi hivi na kishepu chetu, makabati na kabati za Keko Furniture. Wasema kwamba jamani, mwacheni akifanya surgery ni yeye, pesa ni ya kwake. Hivi wanatakaga kwamba wanakataga kwa nini? Hela ni zao, maisha ni yao, na hamna kosa kwenye hilo, ila labda tu wanaona ni privacy yao na wao ni vioo vya jamii, not to incite for us zao kufanya hivyo. Wasema kwamba angefanya na surgery ya kuongeza urefu basi angekuwa vizuri zaidi. Wasema haya, hongera shepu ya Kichaga, tangu lini nyie Wachaga wakafanyiwa surgery wakapendeza? Wasema kwamba alikuwa anasemaga, yani anawaambia malolimodo, huyu wa kutengeneza shape. Wasema kwamba si bora angetoa lote hilo tumbo. Wasema kwamba dada, hujaona Diamond na Zuu Mondi anasema yeye alishawahi kutongoza mtu mmoja tu kwa ajili ya mpenzi wake, okay? Ila Zuu jamani, kasula bado ni kakitoto, za mradi na utapeli vipi, yameisha, yamefikia wapi? Wanaulizia updates zinaendeleaje. Yaani mimi nakuamini Mange, maana huyu hunaga ubuyu wa uongo, na kukubali sana dada na kuelewa sana. Endelea kutupa taarifa zote za ukweli, sisi tunakupokea vilivyo. Wasema dada wa taifa, mimi sijawahi kumbishia hata siku moja. Yaani siwezi na sitokaa nikubishie hata siku moja, na kukubali sana. Wasema kwamba wewe huwa una support sometime na kazi za wasanii wanazozifanya. Wewe sio kila siku ni kukalia mambo ya ajabu ajabu tu. Badala usifie, wewe ni kupondiaga tu wenzako. Mara moja moja uwe unasifia basi, mara moja moja uwe unasifia watu. Wasema Mange Kimambi, mimi sijawahi kukupinga hata siku moja. Mange wewe ni mkweli, tena mkweli kweli kweli. Yaani namaanisha hujawahi kuongea vitu ambavyo si vya ukweli hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Una video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, ndipo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.